Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kunaonesha kwamba kuna viwango vya uaminifu mmeonesha kwa serikali, au vya utiifu pia mmeonesha kwa serikali, na serikali nayo kuwapa imani ya kuwapa kazi hiyo popote pale mtakapokuwa, mkatuwakilishe kama mabalozi wetu. Hivyo basi, wakati nawapongeza, nataka pia mkumbuke kuwa mna majukumu makubwa mbele yenu. Hata hivyo, napenda niwahakikishie kuwa nimewateua kuwa mabalozi kwa kuwa nimejiridhisha kwamba mnao uwezo wa kutimiza majukumu hayo. Na katika hilo, kwa kuwa ninyi ni mabalozi wangu wa kwanza kuwateua. Toka nimekuwa rais, nyinyi ndio bachi ya kwanza mabalozi nateua. Wengine wote nilishiriki kwenye uteuzi, lakini sikuwa na idhini ya mwisho ya uteuzi. Kwa nawasihi sana, kafanyeni kazi. Tumesema kazi iendelee, nendeni kafanyeni kazi na msiniangushe. Miongoni mwa mabalozi niliowateua leo, kama nilivyosema, mmetoka kwenye fani mbalimbali, lakini wengine mmekuwa ndani ya wizara hiyo, hasa wale waliopata idara. Wengi mmekuwa ndani ya wizara hiyo, na wengine mmetoka kwenye kada nyingine. Baadhi yenu mtakwenda kutuwakilisha ng'ambo, lakini wengine mtabaki hapa, mtakuwa mabalozi nchini. Lakini majukumu yenu yote yanafanana. Jukumu la kwanza mnalokwenda kufanya ni kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu na mataifa mengine pamoja na taasisi za kimataifa. Hata kama uko hapa nyumbani, bado kazi hii inakukamata, kwa sababu utaalikwa kwenye mashughuli ya mataifa mengine ambayo yanafanyika hapa. Tutakwambia nenda, na unapokwenda pengine utakuwa nafasi ya kuongea, kwa unatuwakilisha taifa lako katika mataifa mengine. Lakini kama ambavyo nilikuwa nikisema mara nyingi, Tanzania hatuwezi kuishi peke yetu peke yetu, lazima tuishi na wenzetu. Tanzania leo inahitajika sana ulimwenguni, leo na kesho, kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini nasi tunauhitaji ulimwengu sana kuliko tulivyokuwa tuki uhitaji huko nyuma. Hivyo basi, jukumu lenu mabalozi ni kuhakikisha nchi yetu inashirikiana na mataifa na taasisi za kimataifa, hata wale tunaotofautiana kimtazamo kwenye baadhi ya maswali, bado tunatakiwa kuwa nao karibu na kujenga urafiki zaidi na mataifa ya aina hiyo. Lakini jukumu lenu la pili ni kuhakikisha mnalinda maslahi ya nchi yetu kule mtakako kuwepo. Kama mnavyofahamu, dunia inaendeshwa kwa ushindani miongoni mwa mataifa. Kutokana na ushindani huo, wakati mwingine kumekuwa na hujuma mbalimbali zenye lengo la kuathiri hali ya usalama na shughuli za kiuchumi katika nchi. Hivyo basi, ni jukumu lenu mabalozi kuhakikisha mnalinda taswira ya nchi yetu kwenye anga za kimataifa kwa kuisemea nchi yetu vizuri, na pale penye upotoshaji ni jukumu lenu kunyoosha taarifa na kutoa ufafanuzi wa kutosha kuhusu maamuzi mbalimbali tunayoyachukua. Hampaswi kuwa kimya. Nitashangaa balozi unaulizwa taarifa za nyumbani katika nchi ulio au pahali ulipo, unasema sijapata taarifa kutoka capital, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Huo sio balozi. Balozi ni saa zote awe na taarifa za kwao kwenye fingertips. Mengine mtasemeshana ndani, nadhani kabla hamkuondoka, waziri na watu wengine watakuja kuambia kabla hamkuondoka. Lakini tumesema kwamba dunia leo ni ya ushindani, na kuna moja kazi ya mabalozi kuhakikisha usalama wa nchi yake. Dunia yetu leo inakumbwa na janga la COVID-19 au Uviko 19. Hili ni janga la kiafya, lakini linaathiri uchumi. Kwa niwaombe sana, asubuhi ya leo kama alivyosema waziri, tulikuwa na si mkurugenzi, Cheo gani wa CDC Africa ambaye tulikuwa tunazungumza naye, na akawa ananiambia ndani ya Umoja wa Afrika kuna mambo mengi yanafanyika yanayohusu misaada ya COVID kwa nchi za Kiafrika, lakini sikupata kusikia kutoka kwenu wale wanaohead madeski ya Afrika, AU na mengineyo, kwamba huku kuna aina hii ya msaada, huku kuna aina hii ya msaada, tukipita hapa tutapata msaada wa hapa. Sijapata kuona. Kwa hiyo niwaombe sana kule mnakopelekwa, kama kuna njia za kupata aina yoyote ya kupambana na hili janga, mwende mkajifunze na mjifunze kutafuta kwa ajili ya nyumbani. Jukumu la tatu ni kutafuta fursa za kiuchumi kwa nchi yetu. Hapa sasa ndio inakuja diplomasia ya kiuchumi. Na wote mnajua kwamba kuendesha ofisi za kibalozi na kuhudumia diplomasia ni gharama kubwa, lakini tunafanya kwa sababu tuna matumaini ya kwanza kuuza nchi yetu vizuri ulimwenguni, lakini pili kushirikiana na wengine katika kujenga uchumi wetu. Na hapa nataka nisisitize wizara na balozi zetu zote kuhakikisha mnatangaza vivutio vilivyopo nchini vya uwekezaji, vya kiutalii, vivutio vya aina yote. Lakini zibadilisha. Kuna mazingira ya biashara na ya uwekezaji ambayo tunayabadilisha ili kuyafanya yawe rafiki zaidi na wawekezaji kutoka nje. Kwa wote wale mnaokwenda vituoni mnatakiwa kuyajua haya, na mkifika huko hayo ndio ya kuzungumza na watu huko ili kuwavuta wengi waweze kuja, tuje tushirikiane katika kujenga uchumi wetu. Lakini swala jingine ni kutafuta masoko ya bidhaa tulizo nazo nchini. Mkiondoka mtapata taarifa zote, bidhaa gani Tanzania inazalisha kwa kiwango gani, masoko ni yapi, yapi hayana masoko. Lakini soko kubwa kubwa sana liko ndani ya Afrika. Tumezoea kuuza Japani, Ulaya, Marekani, China, sijui wapi, lakini ndani ya Afrika kuna soko kubwa tu. Kwa mfano DRC moja, tupeleke yote tunayozalisha hapa Tanzania, bado hayajatosha DRC kwa ukubwa wa lile nchi lilivyo. Kwa hiyo kazi yenu pia ni kutafuta masoko na kupendekeza njia nzuri ambazo tunaweza tukafanya biashara na hizo nchi ambazo mnakwenda. Ukiacha masoko, kuna utafutaji wa fursa za masomo kwa wale ambao mnakwenda nchi ambazo kihistoria wamekuwa wakisaidia.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.